In the name of our God, I ask you to have mercy upon the people in our country who are scared now. There are gay, lesbian, and transgender children in
Swala la ushoga limekuwa sakata kubwa duniani na watu lazima waelewe kinachozungumziwa na ukubwa wa jambo hili. Mnamo Januari 21, 2025, ibada moja ilifanyika ambapo familia ya Donald Trump na familia ya spika wa bunge la Marekani Mike Johnson pamoja na makamu wa rais wa Marekani JD Vance zilihudhuria katika ibada hiyo ambapo ilikuwa ni ya kumshukuru Mungu kuwapitisha katika nafasi ambazo wamezipata. Katika ibada hiyo, askofu aliyekuwa akiongoza ibada hiyo alitoa hotuba ngumu kuhusiana na watu wanaojihusisha na jinsia moja. Askofu mwanamke Mariann Edgar alinukuliwa akitoa matamshi ambayo yalimkwaza rais wa 47 wa Marekani Bwana Donald Trump. Askofu huyo alisikika akitetea watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja wanaofahamika kama LGBTQ, ambapo anasema watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja, wale ambao wamebadilisha jinsia zao, pamoja na wafanyakazi katika sekta isiyo rasmi ambao wameingia nchini Marekani kinyume na sheria wanatakiwa kuonewa huruma na rais wa 47 wa Marekani. Askofu Mariann alitoa hotuba nzito zaidi ambayo ilitetea ushoga na kumtaka Trump awasamehe wale wenye kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja kama Mungu alivyousamehe ulimwengu. Hapa anasema na mnukuu, kwa jina la Mungu na kuomba Donald Trump kuwa na huruma kwa watu nchini mwetu ambao kwa sasa wanaogopa. Wapo mashoga na wasagaji ambao wamebadilisha jinsia katika familia zao, wanaotoka chama cha Democratic na wengine wanaotoka Republican na familia nyingine, baadhi yao wanahofia maisha yao. Kauli hii imezua hisia na maswali mengi sana kwa watu mbalimbali duniani wakielezea juu ya hiki ambacho kimefanywa na huyu Askofu Mariann akiwatetea watu ambao wamebadilisha jinsia zao. Mara baada ya kuisikia hotuba hiyo, Rais Donald Trump alikosoa vibaya mno ibada hiyo ambayo imefanyika katika kanisa kuu la kitaifa la Washington baada ya kushauriwa kuwa na huruma wakati wa mahubiri hayo. Askofu Mariann Edgar Budde alimuomba Trump kuwa na moyo wa huruma, akiangazia hisia na hofu ambazo zimeibuka miongoni mwa wapenzi wa jinsia moja pamoja na wahamiaji. Muda mfupi baada ya kuapishwa kwa rais wa Marekani siku ya Jumatatu tarehe 20 Januari 2025, Trump alisema kwamba kuna jinsia mbili, yani jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Lakini pia aliapa kukosesha uhamiaji haramu nchini na kusema mamilioni ya wageni wahalifu watafukuzwa. Akizungumza na waandishi wa habari, Donald Trump alisema hakuhisi ilikuwa ni ibada, wanaweza kufanya vyema zaidi, alisema kabla ya kuondoka eneo la ibada. Donald Trump anasema yeye hakuona kama ilikuwa ni ibada, wanaweza wakafanya jambo jingine jema zaidi kuliko kutetea vitu hivyo ambavyo wanavitetea. Askofu Bishop Mariann Edgar yeye alizungumza mambo mengi sana. Anasema umoja nchini Marekani unahitajika kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika, wote ni watu wenye mapungufu. Anasema msingi wa umoja ni kuheshimu kila mtu, kujali haki za kila mtu kwa sababu wote ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Kigezo kingine cha umoja ni ukweli, hasa kuelezea changamoto zinazowakabili, na wakijua changamoto ambazo zinawakabili itasaidia kujenga umoja huo. Anasema kigezo kingine kinachoonyesha umoja katika taifa la Marekani sio kuwalinganisha watu, na anasema kitu ambacho kinawatenganisha watu na Mungu sio dini, sio siasa, ila ni mioyo yao. Anasema pia hawataki kudharauliana kwa sababu ya tofauti zao za jinsia, na mamilioni ya watu nchini Marekani wanamtegemea sana Bwana Donald Trump. Kuna watu wanaosha vyombo pindi wanapomaliza kula, kuna watu wanafanya kazi katika migahawa, kuna watu wanafanya kazi katika mahoteli, lakini kama haitoshi, kuna watu wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Hao wote wanatusaidia, wanalipa kodi, wanasali makanisani kwetu. Mungu anatufundisha tuwapende wageni. Hii ni kauli nyingine iliyozungumzwa na Askofu Mariann ambaye amezua gumzo duniani mara baada ya kutoa kauli zinazoonyesha kutetea yale ambayo watu wengine wanaamini kuwa viongozi wa dini wao ndio wanaweza kutegemewa kuwa mstari wa mbele kukemea vitendo hivyo vya ushoga, usagaji, kubadili jinsia, lakini yeye anasema Trump anapaswa kuwasamehe kama ambavyo Mwenyezi Mungu aliusamehe ulimwengu, kwa sababu ulimwengu huu hakuna mtu ambaye sio mkosaji. Trump amekuwa na msimamo ambao umekuwa ni changamoto kubwa sana kuhusu masuala ya haki za mashoga na watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Ifahamike kwamba wakati wa kampeni zake za urais alikuwa wazi kuwa anapingana na ndoa za jinsia moja, lakini alionekana kuwa na msimamo mwepesi kuhusu masuala mengine yanayohusiana na watu wa jinsia moja. Baadhi ya mambo ambayo Donald Trump alikuwa amekabiliana nayo, alielezea upinzani dhidi ya hatua za kisera ambazo zinalenga kuhalalisha haki kamili za watu wa mapenzi ya jinsia moja kama vile haki za ndoa na haki za kuchagua. Hata hivyo, katika utawala wake Trump amejaribu kubadili baadhi ya sera ambazo zinahusu haki za watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kama vile kubadili sheria ambazo zilikataza ubaguzi dhidi ya watu wa jinsia moja kwenye maeneo ya ajira. Katika kampeni za urais mwaka 2016, Trump alisikika akisema kwamba hataweza kubadilisha uamuzi wa Mahakama Kuu ya Marekani kuhusu uhalali wa ndoa za jinsia moja, lakini alionyesha kuwa hafurahishwi na uamuzi huo, kwani aliwahi kusema, "I think it's good that it's settled." Kuhusu haki za watu wa jinsia moja, Trump alikataa sheria za Rais Barack Obama ambazo zilikuwa zinakubaliana na watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja kuhudumu katika jeshi, akisema kwamba kunaweza kuwa na jeshi yenye nguvu zaidi bila kuwa na sheria hiyo. Lakini kuhusu ubaguzi kwenye sekta ya ajira, Trump aliwahi kusikia kwenye utawala wake uliopita akisema aliondoa baadhi ya sheria ambazo zinalinda watu wa jinsia moja dhidi ya ubaguzi katika ajira, hatua ambayo ilikosolewa makundi ya haki za binadamu. Donald Trump yeye sio muumini wa watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja. Nchini Marekani, haki za wapenzi wa jinsia moja zimeimarika kwa miaka mingi na sheria mbalimbali zinaendelea kupitishwa ili kutoa ulinzi kwa watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ukitazama sheria muhimu ni ile ambayo ilifanywa na uamuzi wa Mahakama Kuu ya Marekani mwaka 2015 ambapo mahakama iliamua kuwa ndoa za jinsia moja ni haki ya kikatiba, hivyo kuhalalisha ndoa za jinsia moja katika majimbo yote ya Marekani, ikimaanisha kwamba wapenzi wa jinsia moja wana haki sawa na wanandoa wa jinsia tofauti. Kuna ile sheria ya Employment Non-Discrimination Act ENDA, ingawa haikupitishwa kama sheria kamili, lakini ilifanikisha kupitia uamuzi wa Mahakama Kuu mwaka 2020 katika kesi ya Boston v. Clayton County, ambapo ilithibitishwa kwamba sheria za shirikisho zinazohusiana na ubaguzi katika ajira zinawalinda watu wa jinsia moja na watu wa jinsia tofauti dhidi ya ubaguzi kazini. Lakini haki za kuishi na kutafuta ajira, sheria za shirikisho na majimbo mengi nchini Marekani zimekuwa zikiwalinda watu wa jinsia moja dhidi ya ubaguzi katika maeneo mbalimbali kama vile makazi, huduma za afya na huduma zingine za kijamii. Hata hivyo, sheria hizo zinaweza kutofautiana kutoka jimbo moja hadi jimbo jingine, na baadhi ya majimbo yana sheria madhubuti kabisa. Sheria ya watu kujitokeza kubadili jinsia zao, watu wa jinsia moja au watu wa jinsia tofauti wanaofahamika kama transgender, pia wana haki ya kubadili majina yao rasmi na kubadili hali yao ya jinsia, hati za kisheria kama leseni za udereva, vitambulisho vya uraia. Hii ni kwa mujibu wa sheria za ushirikisho na sheria za majimbo mbalimbali, ingawa baadhi ya majimbo yanahitaji mabadiliko zaidi katika mchakato wa kubadili jinsia rasmi. Kwa ujumla, hali ya kisheria kwa wapenzi wa jinsia moja na watu wa jinsia tofauti nchini Marekani zimeendelea kuboreshwa, lakini bado kuna changamoto na mizozo ya kisiasa na kisheria katika maeneo fulani, kwani ujio wa Rais Donald Trump nchini Marekani unaonekana ni hatari kwa wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz.